Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kweli hali ya mchezo ilikuwa nzuri, timu zote mbili zimeonyesha ushindani. Kwa kweli timu zote mbili zimeonyesha ushindani. Nashukuru kwanza kwa upande wa timu yangu mimi, wamecheza vizuri, wamefuata maelekezo pamoja na hali ya mchezo kutokea kwa baadhi ya matokeo madogo madogo ambayo mwamuzi hakuwa makini, lakini niseme ni sehemu ya mchezo. Vile vile niwapongeze wapinzani wangu Simba kwa kupata matokeo katika mchezo wa leo. Kwa ujumla timu imefuata maelekezo ambayo tulikuwa tumeagiza, game plan yetu imekamilika, lakini kilichotuathiri zaidi baada ya mchezaji wetu mmoja kwa red card kidogo nayo imetusababishia matatizo.
Maswali kwa mwalimu, karibu.
Mwalimu, mpango wako leo ulikuwa ni upi? Kupata sare ama kupata point tatu?
Kwa kweli mpango wangu ni kupata point tatu ambazo ndo kitu muhimu sana kwa timu yangu kwa sasa, hususan kwa position iliyokuwepo. Lakini na haya matokeo ambayo yangetokea yote kama sare basi ningepokea. Muhimu ni kuwa leo nisipoteze mchezo. Haya masuala zaidi ya kiufundi, kwa hiyo sisi tumeona bado anaweza kutufaa na tulikuwa tunampa maelekezo kuwa atulie, lakini hali ya mchezo, unajua mchezaji unaweza ukamfahamisha sasa hivi baadaye akafanya makosa. Kwa hivyo niseme kosa ambalo limetokezea kwa Anwar limetuathiri. Kwa hivyo pamoja na kuwa nadhani waandishi wa habari kwa mnaona ni ulikuwa ni rahisi kumtoa, lakini sisi ilikuwa bado kumtoa. Sidhani kitu kama hicho kama tumejiangusha, kwa sababu nasema kwa fauli zilitokezea zilikuwa zinaonekana ziko wazi. Kwa hivyo wachezaji walikuwa wanaumizwa, lakini ni sehemu ya mchezo, niseme vile vile kwa mchezaji kuumia, lakini kwa sisi watazamaji tunaweza tukasema kajiangusha, lakini sio kweli. Wachezaji wote wameumia na wametoka na injury, isipokuwa waliweza kupambana tu kama ni wachezaji, kwa vile tunatafuta matokeo, waliweza kupambana kiume, lakini sio kweli. Na swala jingine kuwa leo tulikuwa tunashambulia, lakini tunashambulia zaidi kwa kutumia counter attack, na ndo game plan yetu ya leo.
Unajinasua Arteta kujinasua katika kushuka daraja. Je, unahisi katika hizi mechi chache zilizobaki kikombe kinaweza kukuepuka?
Asante sana. Hebu niseme bado mapema na timu yangu na ukisheni kama waandishi wa habari hawezi kushuka daraja kwa sababu nafasi nilikuwepo sio mbaya sana, sio nzuri sana, lakini kwa mimi binafsi yangu kama mwalimu wa timu ya JKT Tanzania hatuwezi kushuka daraja.
Swali la mwisho.
Hery Sasii ni mwamuzi ambaye ana trophy ya kuwa mwamuzi bora msimu uliopita. Maamuzi yake hii leo unaweza kusema nini?
Mimi hata sielewi kwa sababu nashangaa mwamuzi kama yule anakwenda kuzidisha dakika 7. Kipi kimetokea kikubwa cha dakika 7? Na alafu vile vile tuliona hata anaweza kuchanganyana na lazimeni wake. Kwa maana moja kwa moja naye pengine alikuja na mapungufu yake toka mapema. Sababu sidhani referee kama yule anafanya mambo kama hayo ya kiajabu ajabu. Dakika 7 mchezo wa nini unaongeza? Kuna kitu gani kimetokea kikubwa?
Subscribe MCL Digital.